Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakatifu wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Nipo na mtumishi wa Mungu Paulo kukuletea shuhuda namna ambavyo walikuwa wakipandikiza uchawi kwa watoto wadogo, lakini pia watoto walioko tumboni wanapandikizwa uchawi watoto walioko tumboni, na namna ambavyo watoto hao walikuwa wanaloga. Dalili za kujua kwamba watoto walioko tumboni wanatumika kichawi, au dalili za kumjua mtoto ambaye tayari anafundishwa uchawi. Sasa neno la Mungu linatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kile kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Sasa Mungu anataka uyajue maarifa haya ili uweze kuwa salama. Sasa haya anayoyaleta ni yale aliyoyaona, aliyoyashuhudia kwa macho yake, ameyaona kuzimu. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3, tuanzie kusoma ule mstari wa 11. Imeandikwa, amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Kwamba lile aliloliona analishuhudia ili kumtukuza Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna wengine wanafikiri kwamba hizi shuhuda sisi tumetengeneza. Kuna mmoja alikuwa ananiuliza, hivi mchungaji, huo ushuhuda ni kweli? Upo ushuhuda wa mwanzo uliopita, alikuwa anashuhudia namna alivyotumika kule kuzimu na namna alivyokuwa anaua watoto wachanga na kuchukua viungo vyake. Mmoja akaniuliza, hivi haya ni ukweli? Mwingine akasema uongo huo. Mwingine akasema hamna kitu hapo. Unaona kwamba wanafikiri kwamba ni vitu ambavyo tunatengeneza. Hapana, tunajua kuna hukumu kubwa sana unaposhuhudia uongo, na neno la Mungu liko wazi kwamba watakaoshuhudia uongo au wanaotoa ushuhuda wa uongo hawawezi kuuona ufalme wa mbinguni. Sasa tunaleta kile kitu ambacho ni cha kweli, wala hatuongei uongo. Lakini pia ule mstari wa 32 imeandikwa, yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Mungu aliruhusu achukuliwe, akateswe, akatumike, ili afichue siri za shetani na namna shetani alivyokuwa bize, alivyo bize sana kuuharibu ulimwengu. Yuko serious sana. Sasa haya yote anayaleta ili waombaji tuone userious wa kuomba. Ndio maana Mungu ameruhusu haya uweze kuyasikia. Amina. Bwana Yesu azidi kukubariki. Basi ninamkaribisha mtumishi wa Mungu hapa aweze kushuhudia yale aliyoyaona. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Kama kutakuwa kuna maswali, mimi nipo nyuma ya kamera, nitakuwa ninamuuliza. Amen. Karibu sana.
Nakumbuka tulikuwa tuna kipindi nipo katika ufalme wa giza sijapata kuokoka. Nakumbuka tulikuwa tunafanya kazi ambazo tulikuwa tunafanya kazi za kichawi, za kupandikiza, mtu wa kutengeneza majeshi ya kichawi, za kupandikiza watoto matumboni mwa mama yao, kufanya kazi za giza. Wengi mno tumefanya hizo kazi na watoto wengi mno tumewafundisha uchawi, na sio tu watoto wengi, vijana wengi mno tumewafundisha wengi sana, na wamama wengi mno wamejifunza uchawi. Wapo wengine waliokuwa wanapenda kabisa hadi wanatoa pesa wanakabidhiwa, wengi sana. Sasa na tunaanzia maisha ya mtoto mdogo, mtoto mchanga, mtoto mdogo, mtoto mchanga akiwa amezaliwa na mama yake. Maana mtoto mchanga akiwa amezaliwa na mama yake, cha muhimu sisi kwa kuwa tunatafuta kitovu cha yule mtoto, yaani tunaweza tukawinda yaani kwa muda, sio kwamba nakuta tunajua, maana mtoto anapozaliwa, yaani kabla mtoto yuko tumboni kwa mama yake, sisi kwa tunajua kwamba huyu mtoto anazaliwa yukoje, maisha yake yakoje, tunajua nyota yake. Maana kuna ukiangalia vizuri katika wamama wengi wajawazito wanaoelewa, kuna ile mistari na Kuna mistari inaanza katikati ya tumbo, kuta ni mweusi, kuna mstari mweusi unakuja mmoja unafika hivi, ila mmoja unakuja juu, unapanda sana kwa juu. Kwa hiyo ule ndio kwa tunajua kwamba huyu mtoto ni wa kiume au ni wa kike. Ule mstari ndio umebeba maisha ya mtoto, yani ndio umebeba kalenda ya mtoto hadi siku tarehe ya kuzaliwa. Kwa tunaijua kupitia ule mstari ambao unakuja, maana unakuja unatoka chini kidogo, ila mwingine unaanzia juu, unakuwa kwa haraka mno, unakuta ni mweusi. Mama wengi ambao wanazaa wanatambua hicho kitu. Sasa kupitia huo mstari kwa tunajua mtoto anaozaliwa ni mtoto gani, ni wa kiume, ni wa kike, ana nyota gani, yani tulikuwa tunajua maisha yake kabisa kwamba huyu ni hivi na hivi na hivi. Sasa akishazaliwa tunatafanya mpango ili tupate kile kitovu chake, maana tukipata kile kitovu chake tunakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kumiliki maisha ya mtoto yule, maana kitovu ndio nyota ya mtoto. Kwa hiyo tukishakipata kile kitovu tunakuwa na uhalali wa kufanya kazi yetu kwa urahisi. Tukipata kile kitovu, yani siku anapojifungua tunapambana sana hadi tunavinunua kwa wale wanaomsaidia wale, hata anajifungulia hospitalini, tutafanya juu na chini tupate kile kitovu, maana kile kitovu ndo nyota yake. Tunapopata kile kitovu, tunapokichukua kile kitovu tunakichukua, tunaenda paka hapo. Sasa ni kuharibu maisha ya yule mtoto, maana kitovu kile kinatumika kumfundisha mtoto uchawi, kinatumika kuharibu maisha ya mtoto. Sasa tukishakichukua kile kitovu cha yule mtoto, tukishakipata, tunaenda nacho moja kwa moja. Kuna maneno tunakinenea moja kwa moja, tunaenda nacho paka makaburini. Tunapoenda nacho paka makaburini, mtu anachukua maji ya pale ya maiti mmojawapo pale, tunajua jinsi tunavyofanya hadi tunapata. Tukishachukua basi tunachukua, tunaenda nacho moja kwa moja paka pale makaburini. Tunachukua mchanga wa pale makaburini. Baada ya kuchukua mchanga wa pale makaburini, tunaenda moja kwa moja paka kisimani. Na tunapofika kisimani, tunachukua nini? Tunachukua maji. Na pia tunapochukua maji, tunapochukua ule mchanga, tunauchanganya na kile kitovu, tunauchoma. Baada ya kuchoma, kuna maneno tunanuia. Baada ya kunuia hayo maneno, kuna majini kama matatu ambayo tunayaita. Yaani tunavyoyaita yale majini sasa ndo kukamilisha kile kitu tunachokitenda. Yale sasa ndo yanakuja yanashika maisha ya yule mtoto. Maana majini tunaoita ni matatu, kuna Janabi Tulabi, kuna Marina Moto, na kuna Marina Moto, kuna Shatwari Mfiriji. Yote hayo ni majini ambayo ni matatu ambayo tunaita ili aje atusaidie ile kazi. Maana baada ya kuyaita yale majini tunanuia vizuri kabisa, tunachukua moja kwa moja kile kitovu na ule mchanga tuliochoma moto tunaufunga katika kitambaa chekundu, tunaweka katika kibuyu ambao tunaweza tukaenda tukafika tukaweka tukaziweka chini ya bahari. Yaani unaweza ukaweka ukaenda kuweka sehemu ambayo unaweza ukaenda ukafikia katika makaburi. Sasa yule mtoto anapokuwa maisha, maana hapo ndio ukuta tumeshaharibu maisha yake. Yule mtoto anapokuwa hatofanikiwa kabisa katika maisha yake, maisha yake yote atakuwa ya shida, maana tulishakamata nyota yake. Yale majini matatu tunaonuia kwake, yani yale ni kwa ajili ya uharibifu tu katika maisha yake. Atasoma vizuri, anaweza akasoma akapambana kabisa, akapambana akavuka la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, akaenda mpaka form 4. Anapofika form 4 anafeli. Anapokisha feli anarudi mtaani. Mtaani anaendelea hivyo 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 hivyo, yale majini yanaendelea kumsonga. Kwa hiyo maisha yake yanaanza kuwa magumu, anaanza kuwa mvuta bangi, anaanza kuwa mnywa pombe, yani anavurugika kabisa, maana tunakuta tumeshaharibu kila kitu chake. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, tunapomfundisha mtoto, mtoto anapofundishwa uchawi, yani kile kitovu chake kinatumika mtoto kumfundisha uchawi. Yani mtoto akishazaliwa, tukipata kile kitovu chake, yani kile kitovu chake tukikipata, kuna wale mama wakishazaa watoto wao wanachukua vile vitovu wanamkabidhi mama mkwe wao, yani wanamkabidhi mtoto wao karibu au yeye mwenyewe kile kitovu anakitunza. Kwa akikitunza, sisi tukikitafuta tunakipata kiurahisi, kwa sababu Hakuna mtu unaoweza kuficha kitu ndani, mchawi akaja, mchawi akakihitaji kikamkosa. Maana yeye anajua zaidi yako wewe, yeye anaona katika ulimwengu wa roho, yeye anaona, yani ana uwezo wa kuiona kesho yako wewe kabla hujaiona. Kwa hiyo baada ya kuchukua kile kitovu cha yule mtoto, tunakichukua kile kitovu moja kwa moja tunaenda nacho mpaka makaburini, tunachukua maji ya pale makaburini. Tukishamaliza pale, tunaenda nacho mpaka kisimani. Tukishafika kisimani, tunachukua maji ya pale kisimani, tunachanganya na kile kitovu, tunaacha siku 7. Baada ya siku 7 tunaenda nacho moja kwa moja kuzimu. Tunapofika kule kuzimu, kuna maneno kinanenewa, kikishanenewa kinakabidhiwa kwa Queen Martha, Queen wa kuzimu. Baada ya kukabidhiwa kwa Queen Martha, Queen wa kuzimu, huko nyumbani huyo mtoto anakuta tumeshamaliza. Kwa hiyo ndo anafundishwa uchawi sasa kwa kupitia kile kitovu. Dalili za yule mtoto kamtambuaje kama anafundishwa uchawi? Usiku akiwa amelala yule mtoto, wana tabia ni unaweza ukashangaa akashtuka. Sio kwamba anashtuka hivi anaona, yani akashtuka, shangaa akashtuka, anapiga kelele, yani kama anaitika na yani anakurupuka, akimaliza analia. Sasa kule yule Queen Martha akimuita yule mtoto haraka mno, yani pale yule mtoto anaondoka, linabaki tu bosheni pale kitandani. Kuona unaona umelala na mtoto, ila mtoto mwenyewe ameshaenda kule, ameshaenda kufundisha kile kitu tunachokuta tumekusudia. Kwa hiyo wewe utamwamsha, atapiga, anamaliza anafanya yani akishaitika anamaliza na kama vile analia, anamaliza anafanya analala. Sasa wewe hata umwamsheje pale aya amki, yani mguso ugusavyo amki, yani paka aende, muda wake ukifika ataamka. Hawezi kuamka hapo hapo kwamba tu mguse hivi, maana pale anakuta hayupo, unamuona yupo ila yeye hayupo, yuko sehemu nyingine, pale imebaki tu bosheni. Kwa hiyo muda utakavyoenda ataamka mwenyewe, akishaamka mwenyewe anakuwa sawa. Sasa akienda shule yule mtoto akifika shuleni anapokutana, yani akifika katika masomo, yani anaweza kuwa darasani ukashangaa anamuona bibi yake, anamuona mtu yoyote wa karibu yake. Anapomuona mtu yoyote wa karibu yake anaweza kaanguka shuleni. Anapoanguka shuleni, mapepo wanasema mtoto kaanguka shuleni, kaanguka shuleni. Wakimchukua kimleta nyumbani, akifika nyumbani ni mzima kabisa wa afya, yani ni mzima wa afya. Akirudi shuleni ndio hivyo hivyo. Hapo sasa ujue hapa sina mtoto bali nina mchawi. Sio amerogwa, no, hajarogwa, bali yeye ndo anafundishwa uchawi. Baada ya hapo akishakamilika ataanza kubadilika, hata tabia zake zitabadilika. Yaani matendo aliyokuwa anayafanya mwanzoni na atakao kuwa ameyafanya baada ya kukamilisha, sasa akakabidhiwa, sasa aanze kuroga bado mdogo, ataanza kubadilika. Yaani utaanza kumuona tu mtoto wangu hayuko sawa, unaweza kusema huenda ndo amekuwa, maana hata kabla haja, yaani anapotaka kukabidhiwa, baada ya kile kitendo kutokea ataanza kuugua, ataugua, akishapona sasa hapo anakuwa ni hatari. Sasa ndo anaanza kazi yake kiufasaha. Kundi la tatu ambayo mtoto mchanga anaweza akafundishwa uchawi akiwa tumboni, yani akiwa tumboni kaanza kumfundisha uchawi. Yule anafundishwa uchawi kupitia maagano ya mababu, yani kupitia maagano ya mababu zetu, kupitia mizimu tulio mababu zetu walioyaabudu, mabibi zetu, maana wale walikabidhi kwa shetani. Kwa hiyo vile ndio vidhibitishi tunavyovitumia ili kumfundisha huyu mtoto aliyoko tumboni uchawi. Maana mtoto aliyoko tumboni miezi 6, miezi 8 anaweza akachukuliwa na shetani na akaenda akaishi kuzimu. Kwa hiyo na sisi nao tuna uwezo wa kumfundisha uchawi kupitia ulimwengu wa roho, kupitia maagano ya mababu na mabibi zetu. Kwa hiyo tayari pale una maagano, unakuta bibi yetu huenda alikuwa anatumika katika, mababu zetu walikuwa wanatumikia mizimu, walikuwa wanatumika katika sehemu fulani hivi, walikabidhi vizazi vyao kwa mashetani, walikabidhi vizazi vyao kwa mizimu. Kwa hiyo na sisi nao sasa tunafuatilia kupitia zile zile nayo, kwa sababu walishakabidhi. Kwa hiyo moja kwa moja yule mtoto ana uhalali katika mizimu, ana uhalali wa kufundishwa kile kitu. Tunaanza kufanya prosesi za kuanza kumfundisha yule mtoto ambayo yuko tumboni kwa mama yake. Kuna dalili tu mama yake ataanza kuziishi, yani ana mtoto tumboni, anafundishwa uchawi na kabla ile miezi 9 ile kufika, na anaanza kuroga.
Na anatoka tumboni mwake, kwa tumboni mwa mama yake katika ulimwengu wa roho, anakuja katika viringe na anapiga kabisa story, anaongea kabisa vitu vya kikubwa na anatoa ajenda. Kuna wengine wako tumboni kwa mamao, ila wana vyeo vikubwa sana katika viringe vya kichawi. Kwa hiyo tunaanza kuwa tunamfua, kutumia, yani tunachotumia sisi hadi kumkamata yule mtoto, kukamata uzao wa mwanamke yoyote, tunatumia maagano ya mababu, tunatumia maagano ya mizimu, jinsi wewe ukoo wako, wazee wenu walivyojiconnect katika mizimu, walivyouza kizazi chao katika mizimu, walivyompa shetani kuimiliki familia zao. Kwa hiyo ndo tunatumia hapo sasa, tunaanza kumfundisha uchawi yule mtoto. Mama dalili atakazoanza kusikia ni mtoto atakuwa anaruka tumboni, anapiga mateke mama, yani mtoto akianza kucheza tumboni mama, yaani mama unashindwa kutembea, unaamua ukae, maana anakuta anapiga mateke, anaruka ovyo ovyo pale, sio kwamba anapiga tu mateke, yani pale hivi anakuta anajifua, anajichangamsha akiwa tumboni mwa mama yake. Maana mtoto akiwa tumboni mwa mama ni anakuta yani ni kama tu sisi tulivyo, anakuta anajua kila kitu kinachoendelea, anaishi vizuri kabisa, maana kule ni maisha yake. Kwa ndo maana anacheza, anarusha mateke, anafanya nini para, anajifua, subiri atoke mle. Mama, dalili utaanza kusikia ni mtoto atakuwa ni ana fujo sana tumboni. Dalili ya kwanza. Na dalili ya pili, mama utapenda kula vitu vya ovyo ovyo, yaani utapenda kula vitu vya ovyo ovyo, utapenda ukae karibu na choo, yaani usikie hata ile harufu ya mavi tu, maana mchawi chakula chao kikubwa, wachawi wanakula vitu vya ovyo ovyo, wachawi wanakula mavi, kwa sababu yule mtoto kaishafundishwa. Kwa hiyo na yeye naye ana uhalali wa kutumia, maana mama ukila na mtoto aliyoko tumboni amekula, maana mama unachokula na mtoto naye ndio hicho anachokula. Kwa hiyo mama ukila mavi na mtoto naye kala mavi, mama unajisikia hamu yani ya kula vitu vya ovyo ovyo, vya kula udongo ambao uko karibu na choo kwamba ndo mzuri kula. Yani muda mwingine unaweza ukakaa katika karibu na choo ili usikie tu ile harufu, yani unapenda usikie harufu mbaya mbaya, unapenda yani ule vitu ambavyo sio sahihi, unapenda ule mapemba, unapenda ule mamikaa, yani unapenda ule vitu ambavyo ovyo ovyo. Ukikaa karibu na chooni unaweza ukatamani ula hata mavi, na kuna wengine ambao wanafanya hivyo vitendo, yani wanatamani hadi wanafika katika hiyo hatua, wanaona moyo unawasukuma, wasipopata kile kitu inakuwa sio sawa. Sasa hapo ujue kabisa ulichonacho tumboni ni hatari zaidi, na yule katika ulimwengu wa kiroho anatoka tumboni kwa mama yake, tunakutana naye katika vilinge vya kichawi na tunajadiliana kwamba bwana, na anatoa ajenda kwamba bwana, hii inaenda inaendeje. Kuna wengine wana vyeo kabisa, ni mtoto yuko tumboni kwa mama yake, ila ana cheo kikubwa katika vilinge vya kichawi, anaongoza yani, na anakwenda kuroga vizuri sana, ni vizuri sana. Akimaliza anarudi katika tumboni mwa mama yake, yani kila kitu kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Ninakumbuka siku moja ambapo ni Musoma, yani wilaya ya Mara, ila ni sehemu fulani panaitwa Bunda huko. Nakumbuka kuna mama mmoja hivi alikuwa kijiji fulani, yani kwa Wasukuma ni wilaya ya Bunda, ila huko kwa Wasukuma Sukuma huko chini chini, kulikuwa kuna mama mmoja hivi alikuwa ni mjamzito. Sema sasa ujauzito wake tayari mtoto aliokuwa naye tumboni alikuwa anafanya kazi za kichawi. Alikuwa anatoka tumboni mwa mama yake katika ulimwengu wa kiroho, anakuja tunashiriki katika vikao mbalimbali hadi katika kwenda kuroga. Yani tulikuwa tunaroga, yani alikuwa anawaroga hadi yani wazazi wake yani wameshikiliwa na yeye, maana yeye ana uhalali, maana mchawi yani sisi mtoto ambaye anakuta huko tumboni kwa mama yake anaroga, sisi huyo hatumhesabu mtoto, yani katika sisi ni mkubwa, yani ni mkubwa zaidi, ni mkubwa, ni mkubwa kabisa yani. Na wengine ndugu zao wanakuta wengine wako katika babu zao walikuwa wakubwa, watu wakubwa katika uchawi, walikuwa ni viongozi. Kwa hiyo baada ya kufariki wakateua mtu mmoja alipobeba ujauzito mtoto alipo baada ya kubandikizwa na yeye akapewa kile cheo cha babake. Kwa hiyo ni kiongozi katika vilinge vya kichawi. Kwa hiyo wanakuja, unaweza ukashangaa akaja na mama yake, yani katika uchawi. Maana tunapokaa katika mikutano ya kichawi, sio kwamba ukuta mmeandaa mabenchi au mmeandaa viti, ni hamna. Yani kila mtu anakuja na mtu mwingine, anakuja na misukule wake, mwingine anaingia katika nyumba ya mtu, anamchukua mtu fulani, anachukua anaenda kumkalia. Kwa hiyo naye anakuja na mama yake kama kiti. Kwa Anapokuja na mamake kama kiti anamkalia. Tunaendelea na vikao vya kichawi. Baada ya kumaliza anarudi nyumbani. Mama, ukiamka asubuhi unajikuta mtoto una mimba, ila mtoto yani unajiamka unaona mgongo unauma, umechoka, ila usiku yeye yule yule mtoto wako kakutaabisha. Kwa hiyo watoto wengi ambao walikuwa wanakuja, maana watoto ni wengi ambao kwa kweli watoto ni wengi mno ambao ni wachawi, yaani wako tumboni mwa mama wao ni wachawi, bado watoto wachanga sana, ila bado ni wachawi, wanaroga tena tena, wengine ni wachawi wakubwa mno. Kwa hiyo maana unakuta mtoto anapokuja kupata neema ya kuokoka ana miaka 5, ila ana miaka 5, ana miaka 6, ana miaka 8, akitoa ushuhuda anakwambia mimi nilikuwa ni mchawi, yani nilikuwa ni mchawi kitaifa, nilikuwa ni mchawi kimataifa. Kwa maana yake ameanza kuroga akiwa tumboni mwa mama yake, sio kwamba alipanda tu hivyo hivyo akafika hadi kimataifa, alianza kuroga. Kuna wengine ambao walikuwa wanakuja, tunaenda nao kwenye kuroga, tunaenda kufanya nao misheni mbalimbali wale watoto, tunaenda kufanya kazi, tunafanya kazi, tunafanya, ila kuna wengine ambao walikuwa wanahuzurika, yani yeye akipigwa kule katika ulimwengu wa kiroho, akipigwa kule katika ulimwengu wa kiroho anaweza akapoteza, maana wanakufa, sio kwamba hawafi, na wao wanakufa. Yani kuna muda unaweza kukutana na mashambulizi makali tuko nayo, enda tumeenda kuvamia mahali hata kwa mtumishi wa Mungu, maombi yakawa makali, maana maombi yanapokawa makali moto unawaka, yani moto unaowaka pale ni moto mkubwa mno. Wote wachawi wengi wanakufaga, sio kwamba hawafi, wanakufa katika ulimwengu wa roho na kimwili, na penyewe napo wanakufa. Yaani akifa katika ulimwengu wa roho, kimwili anaweza kazugazuga kasiku mkamwona kadhibiwa kafa na wamezika, kumbe alishakufa, alikufa hata juzi, ila leo ndo katika ulimwengu wa kawaida tunaona amefariki, ila alikuwa ameshakufa. Kwa hiyo tunapopata mashambulizi ya moto wa mtumishi wa Mungu wanapoomba ule moto ule ukituvamia, kama una nguvu za kutosha unakufa. Kwa hiyo kuna watoto ambao walikuwa hawajakamilika kuwa magwiji wanakufa. Kwa hiyo wakishakufa, akifa katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo hadi tumboni mwa mama yake kashakufa. Ndio wale wanashangaa mama amezaa kabla muda wake, yani ila amezaa kabla muda wake, ila mtoto amekufa, yani haifiki hata miezi 9 anazaa, maana yule akishakufa itafusiwa sasa ili azaliwe. Akishazaliwa ameshakufa, kwa hiyo mtoto anazaliwa ameshakufa, au wale wanaokufa katika ulimwengu wa kiroho ndio yule mama anamzaa mtoto tayari ameshakufa, au wale wanaochukuliwa na shetani, mama unapata wale wanaochukuliwa wakiwa tumboni kwa mama wanaenda kuishi kuzimu. Wewe mama, siku ya kuzaa unazaa mtoto amekufa, ambao tena amekufa katika kiajabu, amejisongasonga, amenyigwa na utumbo, bado unafanyiwa operation tayari. Hiyo yote ni bosheni tu ambayo unalizaa, ila mtoto mwenyewe kashachukuliwa na nani? Na kuzimu. Kwa hiyo ndio hivyo, walikuwa wengi wanakufa, wakifa mama anazaa kabla ya muda wake. Na kuna wengine mama alikuwa anabeba mimba kabla hajazaa, kabla hajafikisha yule mtoto tunamtoa kafara sisi wenyewe, yani tunamtoa kafara, maana ile mimba inaharibika. Mimba inapoharibika tayari wachawi washamtoa kafara. Pia watu wengi ambao hawana Mungu waga wanateseka sana, kwa maana ndo wanazalisha watoto wachawi, ndo wanazalisha vitu vingi mno kutokea katika familia zao, watoto kufa, watoto kufanya nini, kufanya nini, kufanya nini. Kwa hiyo Mungu ndo kila kitu, maana ukiwa na Mungu, Mungu analinda ukoo wako, analinda familia yako, analinda uzao wako. Wachawi tulikuwa tunapata shida, maana hakuna hata siku na moja tulishawahi kwenda kupandikiza pando kwa mtumishi wa Mungu tukafanikiwa. Maana mnaweza mkaenda kupandikiza, hata mnaweza nyie mnaona kwamba tumeshinda, tumefanikiwa, ila yeye akija kufarakanisha, haya vibuyu vyenu mbona vitapasuka? Yaani mtu yote mwenye Mungu kuja kutengeneza kile kitu ni kazi ngumu sana. Mungu anasimama. Kwa hiyo mchawi ana uwezo wa kufanya chochote, anaweza kumtafutia mwanadamu mashtaka yoyote yale kupitia wazazi wetu, kupitia wazee wetu, kupitia mababu zetu, maana sisi wote tumetoka katika viringe, yani tumeokokea ukubwani, ila pando letu kubwa tumetoka katika viringe. Wengine tumetoka vijijini, bado kule vijijini wanaabudu vitu vya ajabu. Wandugu zetu wengi ni waganga, wengi ni wachawi. Mama zetu wenda walikuwa wachawi na walishakufa.
Na bado kuna kile kitu wanaita kutusumbua. So wao wanatusumbua, ishakufa. Kinachokutusumbua ni ile hati ya mashtaka, maana waishatuuza kwa shetani, waishamwambia shetani amiliki uzao wao. Kwa hiyo kuna mapepo ambayo yanafuatilia, maana yana uhalali wa kukuita hata kama umeokoka, kabla hujafarakanisha wewe tayari unaonekana ni wa kuzimu, bado unahesabika katika vilinge vya kichawi. Dalili nyingine, na kishazaliwa ana sura ngumu, yani mtoto anaweza kukuangalia mzazi hadi kuogopa. Ni kachanga ila kako serious na maisha, yani kako serious na kila kitu kanachokitenda, na kako serious na wewe. Alafu sio watoto wa kulia ovyo ovyo, yani kujilizaliza no, maana yeye katika ulimwengu wa roho yeye anajiona ni mkubwa. Wewe unamuona ni mtoto ila anaona yeye ni mkubwa, ameshajipa uhalali wa kujipa ukubwa. Kwa hiyo anakuta yuko serious muda wote na mambo yake. Na lazima mama unakuta unamdhaa huyu mtoto, wengi mno maisha yao kuta ni magumu, kwa sababu mzazi yote akiwa na mtoto mchawi lazima maisha yake yawe magumu, lazima yule mtoto lazima mmoja mmoja anawashikilia, kwa anashikilia maisha yule mtoto, maisha ya mama zao yanakuwa magumu, maisha yanakuwa yaeleweki, maisha yanakuwa ni ya hivyo hivyo ya kukomaa komaa. Huyo ndo mtoto mchanga mchawi. Sasa yule akishakuwa akatembea, anakuta sasa ameshavuka revo, ameshakuwa na revo kali mno, maana toka tumboni mwa mama yake alikuwa ni mchawi, alikuwa anaroga. Kwa hiyo anakuwa na revo moja kali mno yule mtoto, anaanza sasa kazi za uchawi. Kwa hiyo hizo ndizo dalili. Kuna wale wamama wanao, yani kabla, kuna wale wamama ambao wanakuta hawana mimba, wale ambao unasema kwamba mtoto amezaliwa amelilia jina la ukoo. Watu mtoto anazaliwa, mtoto akishazaliwa anamaliza siku mbili tatu, wanampa jina, mwisho wa siku anaanza kulilia jina. Sio kwamba eti analilia jina, analia jina la mababu zao, sijui kwa mama yake, sijui kwa baba yake. Hakuna cha jina hapo anachokililia. Yule lile jina mnalompa yule babu. Maana siku zote mimi kitu ninachokijua, mtu yote akishakufa na lake nalo limekufa. Yaani akishakufa, anapokufa kumbukumbu zake zote katika ulimwengu wa roho zinapotea. Kwa hiyo ya duniani anayaacha duniani, yeye anaenda kutumikia, kama ataenda katika kuzimu ya mateso, kama ataenda katika mbingu, ni yeye hapo. Kwa hiyo kule anakoenda, kile alichokifanya huku duniani ndio kinaenda kumtambulisha kule. Kwa hiyo tayari ana kumbukumbu za huku duniani. Ila baada ya muda mwingi kwenda, mjukuu anakuja kuzaa mtoto, mtoto analilia jina. Sio analia jina la yule babu, ile mizimu ndio inadai. Yaani ile mizimu ndio inaanza kudai. Inapodai inadai maisha, inadai damu ya huyu mtoto. Inapoanza kudai maisha ya huyu mtoto, ndio mama unaanza kuhangaika, unasema kwamba bwana, acha mimi niende nikafanye nini? Niende kwa babake ampe jina. Unapoenda kwa babake, kwamba babake nao wanashindwa, wanaenda kwa mganga. Mganga anamwambia kuna babu yenu alikufaga miaka 80, fanyeni hivi na hivi, mtoto apokee jina. Lile jina unampa mtoto jina la mizimu. Kwa hiyo yule mtoto itakapofika wakati fulani itatakiwa atumikie mizimu. Aidha awe mganga, yani awe mtu yoyote ambayo ila uwepo wake uwe katika mizimu. Kwa hiyo hakuna mtoto anaolilia jina. Yaani mtu asikwambie kwamba mtoto analia jina, huyu analia jina la kimizimu, maana mtu alokufa hawezi rudi tena, nafsi yake haiwezi rudi, bali kuna mashetani ambayo yana uwezo wa kuvaa sura ya yule mzee, yakaja yakadai. Maana kuna kitu kilikuwa kimeshajiungamanisha dhidi yako wewe na yeye. Kwa hiyo ana uhalali moja kwa moja wa kudai, sio kwamba eti yule alokufa anarudi, alokufa arudi. Yule kafa kaisha kufa na kaishazikwa, tunasubiria siku tu ya kiyama tu tujue itakavyoenda, ila aliyokufa rana lake alipo. Kinachokuja kudai ni ile mizimu ya madhabahuni.
Neno la Mungu linatuelekeza kitovu kinatakiwa kiwekwe wapi. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 ule mstari wa 19 imeandikwa, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Hivyo unaona Mungu anasema nawe mavumbini utarudi. Mwanadamu ameumbwa kwa mavumbi ya ardhi, hivyo kitovu kinatakiwa kirudishwe mavumbini, kirudishwe ardhini. Hivyo kikisha katika kwa mtoto, Unachimba, unaombea hii ulinzi wa Mungu kwenye hicho kitovu, alafu unakifukia ardhini, unakifukia mahali ambapo sio wengine wanaona, ni wewe unatakiwa uwepo peke yako hapo. Yawezekana ni baba au mama, basi unakifukia hapo ardhini, lakini ukiwa umeomba. Sasa kitovu usimpe mama mkwe, kitovu usimpe bibi, usimpe babu, usimpe mjomba. Unapowapa hao, wanakwenda kumuunganisha huyu mtoto na mizimu, lakini pia wanamconnect na uchawi. Na kitovu pia usitupe chooni, kwa kuwa chooni ni malango ya kuzimu. Choo ni mlango wa kuzimu. Usitupe jalalani. Kitovu unatakiwa ukizike ardhini. Pia usikitunze kitovu. Kuna watu ambao wanatunza vitovu. Ukitunza kitovu tayari umempa shetani uhalali wa kumiliki hicho kitovu. Unaweza kuona umebaki na kitovu, kumbe ameshakibadilisha kile kitovu, amekichukua. Kitovu kiombee na ukizike chini. Tumekuletea ushuhuda huu ili uweze kujua namna ambavyo shetani hana muda wa kupoteza kwa ajili ya kupandikiza uharibifu kwa watoto tangu wakiwa tumboni, wamezaliwa. Na sababu kubwa, wengi wamemkataa Yesu Kristo. Msaada wako wa kweli ni Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe uliokoka, shetani anatumia mbinu kubwa ya kupandikiza uchawi kwa watoto wako ili waje wawe mwiba kwako, kupandikiza uchawi kwa ndugu zako wa jirani ili waje wawe mwiba kwako, waje wawe kitanzi kwako cha kukusumbua. Anajua wewe umemshinda shetani. Sasa atapataje njia? Anatumia watoto wako ili kukuangamiza. Maana neno la Mungu linasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo shetani anatumia hiyo njia kupandikiza uadui kwa watoto wako ili aweze kukuangamiza. Hivyo ombea watoto wako, wewe uliyeokoka. Watoto wako wanawindwa sana, wapandikizwe uchawi ili waje wakuzuru wewe, waje wakuangamize wewe. Shetani anajua kukuingia wewe ni vigumu, atakuingiaje? Atapitia kwa watoto. Wengi hawajavunja maagano, madhabahu za mizimu kwenye familia zao hawajavunja. Tumekuletea ushuhuda huu ili ujue shetani hana muda wa kupoteza, yuko serious sana kufanya kazi ya uharibifu, kuhakikisha anatukwamisha kuingia mbinguni, kutuwekea vikwazo, kutuwekea vizingiti vingi na mateso ya kila namna, kumiliki uzao wetu, kumiliki watoto wetu. Ombea familia yako, ombea watoto wako. Amina. Bwana Yesu azidi kukubariki. Amen.